Leo katika Milele Breakfast.
Kuna moja nilitafakari sana, ni kitu ambacho tushasikia, kwamba katika jeshi la simba linaloongozwa na kondoo haliwezi hata kidogo kushinda jeshi la kondoo linaloongozwa na simba. Ni kauli ambayo mpaka sasa hivi kusema kweli naitafakari tu, manake najaribu kutafuta njia ya kuieleza vizuri kwamba jeshi la simba linaloongozwa na kondoo haliwezi hata kidogo kushinda jeshi la kondoo linaloongozwa na simba.
Ehe. Wow. That's too deep. Kwa anayeongoza,
Ndiyo, very very important.
anayeongoza,
Anayeongoza very important. Alafu pia ikaja ikasema zaidi pale, ndio
kwa sababu kama ni jeshi la simba ikiwa inaongoza kondoo, hawaoni wale kondoo, unamuona kiongozi wao.
ndio kabisa,
Ikiwa ni kondoo anaongoza simba, haoni wale simba, unamuona kondoo na unasema tutakabiliana na kondoo.
ndio ndio ndio
Huwa ni rahisi sana, tuseme familia tu.
ndio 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 ndio
Unajua baba pale nyumbani kuwa simba siku zote, waonyeshe familia yako kuwa you are in charge, yani wako chini ya mbawa zako, yani mtu yoyote atakapokuja hapa, unajua waione the father figure.
ndio ndio kabisa kabisa kabisa, ndio ndio. There is a leader in this house.
There's a leader, there's a leader.
In this home there is a leader.
Kuna mtu, there's control.
There is control. There is charge here.
Unanipata kabisa?
Someone is in charge. There is order.
Mm-hmm.
Yani kuna kitu utaonekana by the way.
Kama ni biashara yako pale, kuwa niwe simba pale mbele, kuwa you are in charge and there's someone leading this pack.
Yes. Kabisa. Yes. I'm telling you.
Unanipata?
Unaweza kukuta kuna mahali kuna biashara mingi zinaendelea by the way, eh?
Mm.
Unaweza kukuta kuna mahali bodaboda zimepakiwa karibu 20.
Mm.
Lakini hapo wamemchagua mtu fulani kuwa chairman.
Ndio,
Mbona si wewe? Mbona hukuchaguliwa wewe kuwa chairman wa hiyo sako yenu ya bodaboda hapo? Mbona hukuchaguliwa kuwa
kwa sababu bado una ukondoo fulani, una ukondoo
unaona? Singependa kuiweka hivyo.
lakini ndio kweli, una ukondoo fulani, na yule jamaa ameonyesha usimba fulani.
Lakini yule bwana ndio. Exactly.
Hata nyinyi mkamua, huyu ndio simba wetu, atakuwa pale mbele siku zote.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Pigana upate ile usimba, pigana upate ule usimba, uwe ni mtu hata kwa chama tu, maoni yako iwe inasikika.
Yes. Na hapo yes. Kabisa.
Anza kutegemewa, anza kusikika, anza kujitokeza kuwa simba.
Kabisa. Oh yes. Oh yes. Alafu wacha nikwambie zaidi, simba, kwa nini uwe simba?
Mm.
Kwa sababu hata katika Biblia by the way, Mungu amejifananisha na simba, unajua eh?
Kabisa.
Amejifananisha na simba. Na wacha nikwambie, simba ndiyo mfalme wa mbuga ya wanyama.
Nasikiza hapo mbugani, twiga ni mrefu kumliko, ndovu ni mkubwa kumliko, kifaru inasemekana na nguvu kumliko, lakini aliingia akasema,
Kabisa. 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 Huyu ndo atatuongoza.
huyu hapa.
So pale katika hicho kikosi chenu cha bodaboda na mataksi na kadhalika, usijione hata wewe ni mdogo kimwili.
Usiwe ati wewe ndio mnono, wewe ndio mkubwa, wewe ndio sauti mkuu.
Wewe ndo hivyo sauti yako ni nzito.
Pale pale uliko wewe ndio,
Simba
kwa sababu mbugani
ndio.
nyati ana nguvu kumliko simba,
Ndovu ni mnene kushinda simba.
twiga ni mrefu kumliko simba,
Kifaru ni mzito kushinda simba.
chui ana mbio kumliko simba.
Lakini simba bado ndio mfalme hapo mbugani.
Ukiwa tayari kutufungulia kwa maombi.
Katika jeshi la simba linaloongozwa na kondoo, hilo jeshi haliwezi kushinda jeshi la kondoo linaloongozwa na simba. Tafakari hayo leo hii katika kauli ya siku, itakuwa nzito zaidi.
Itakuwa nzito sana.